Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hii. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka wao. Nasema ili tupate baraka kupitia tibu zake Mungu tutakombolewa. Oh, dunia haiko tunavyofikiria. Oh, dunia haiko tunavyofikiria. Huwezi kujua ukweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli. Ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, na sisitiza, ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli. Ya kale, ya kale ni dhahabu, ya kale, maana yatoka kwa Mungu. Kwa Mungu. E Mungu, asante sana, asante sana kwa Dr. Fadhili umempa ufunuo. Ya kale ya kale ni dhahabu, dhahabu, maana yatoka kwa Mungu. Kwa Mungu. E Mungu, asante sana, asante sana kwa Mfalme Fadhili umempa ufunuo.
Wambongo nawaletea habari njema. E mwana wa Afrika, jikomboe.
Ni mengi mnasikia, ni mengi hamuelewi, ni wapi muanzie, ni wapi mulikosea. Mfalme Dr. Fadhili amepewa ufunuo, naishi duniani lakini hamjui kinachoendelea.
Amepewa tambue,
Babu na mabibi zetu waliishi kwa amani na upendo, naishi uongo na kura mnakula uongo, madawa mnatumia ya uongo, na kusali mnasali.
tambue, jifunze kwenye asili.
Mnavyoona sasa tumepata mbuzi kwa ajili ya sala yetu ya tambiko, na tambiko linaendelea kwa sababu tambiko ni amani, tambiko ni furaha. Na hapa tuko kwenye furaha kwa sababu ni sherehe zetu na ni sherehe ambazo huwa zinafanyika mwezi wa 8 kwa wanajadi wote. Asanteni sana, karibuni kwa wale ambao mtawahi. Basi mbuzi ndo anachunwa hapa, tunaweza tukapata pamoja. Mtu unaingia kwenye baraka. Kwenye baraka unafanyaje? Kuna vitu tu hapa ambacho ndio ubani wenyewe ambao ndio umeita au viumbe wapo, ndio maana nasema tunawapa hivyo. Unachukua kanani kadogo, hata kama haka, hata kama ni tutatu tungapi, hata hivi. Unanuia maneno nayo nataka ukiwa umeketi, ukimaliza unaweka hapo kwenye moto, unanuia tena maneno yako, kama unataka ufanikiwe, kama unataka upate nini, shida zako, kila mtu anajua shida zake. Kama unataka upate mwanamke, unapata upate mchumba nini, unasema hivyo. Mfano, nitaanza mimi. Maana yake mimi nikishafanya sitafanya tena. Wengine nimesema mtachagua, naye anataka kufanya baada ya kula au kabla ya kula, atachagua yeye. Unachukua kama hivi.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hii. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka Kupitia wao nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu.
Kwa sasa tunasema kwamba ni kisima cha maajabu au kisima cha maji ya baraka, kwa sababu chenyewe mpaka sasa kina zaidi ya miaka 800.
Maji ya baraka.
Ila cha ajabu ni kwamba maji yake hayajawahi kuonekana yakiwa yamepungua zaidi ya hapo ambapo tunapaona, na wala hayajawahi kuonekana yakiwa yameongezeka zaidi ya hapo ambapo tunapaona.
Hata mvua inyeshe
Hayo maji ni kwamba hata mvua zikinyesha huwa hayaongezeki, na hata ukiyachota huwa hayapungui, na yapo karibu sana na bahari, lakini yenyewe hayana chumvi.
Okay.
Kutoka hapa tulipo kuelekea usawa wa bahari kuna umbali wa mita 40, lakini hayo maji yenyewe hayana chumvi. Kwa watu huwa wanayatumia kiimani, kwamba watu wenye matatizo aina mbalimbali, mikosi aina mbalimbali, basi huwa ana imani kwamba akifika anaweza akachota hayo maji, akanywa, akanawa, akaoga, zeni akatia nia, kwa anakuwa na imani kwamba anaondoa matatizo ya aina mbalimbali. Kwa mpaka sasa watu aina mbalimbali kutoka sehemu za aina mbalimbali huwa wanakuja wanachota hayo maji na wanayatumia katika shughuli zao za kiimani.
Umbali wake ni hapo napopaona ndo mwisho au kinaenda chini zaidi?
Kwa hiyo ndio
Hapana, pale unapopaona ndo mwisho.
Ndo mwisho.
nasikia waliwahi kuleta greda, si ni greda, si ni gari gani zile za kunyonya, zikanyonya maji hayakuishi.
Ya kipindi walipokuwa wanafanya tafiti za aina mbalimbali, walijaribu kufanya tafiti za aina mbalimbali ikiwemo ni kwamba kuweka mashine kuvuta haya maji, na waliyavuta hayo maji kwa muda wa masaa 12, lakini kadri walivyokuwa wanavuta hayakuonekana yakiwa yanapungua. Lakini pia walichimba kisima pale pembezoni ambacho walipata maji ambayo ni ya chumvi.
Maji ni baraka.
Walipata yale maji wakawa wanajaribu kuvuta yakiwa kuweza kuchanganya na haya maji waweze kuona kama yatabadilisha ladha au yataongezeka.
Maji ni baraka. Mwaga mwaga au kuongezeka.
Matokeo yake hayakuonekana yakiwa yanaongezeka na wala hayapungui. Ndio maana tunasema kwamba ni maji ya baraka.
Nguvu iliyo rasmi.
Nguvu ile rasmi katika kuishi. Twende hapo makaburini.
Yaani hata umwage pipa au ni gari lori ni yako vile.
Twende makaburini. Jamani, hayo maji ni muhimu sana.
Kwa katika eneo husika tuna zaidi ya makaburi 22, na katika makaburi 22 ndani yake kuna makaburi matatu tu yenye ushahidi wa maelezo. Japo tukiangalia kuna mengine yanaonekana yana minara na mengine hayana minara. Kwa ina maana yenye minara ni ya viongozi, ambayo hayana minara ni ya watu wa kawaida. Na miongoni mwa makaburi matatu yenye ushahidi wa maelezo, la kwanza ni hilo hapo, ambao ni kaburi la kiongozi wa Waislamu. Yeye alikuwa akijulikana kwa jina kama Sheikh Ali bin Juma, na alizaliwa 1215 na kufariki 1270. Ila kutokana na heshima yake au cheo chake waliamua kujenga huo mnara. Kwenye huo mnara tukiangalia kuna hizo raundi ambazo zinaonekana ambazo waliweza kumwekea sahani 5 za dhahabu, japo kwa sasa hatukuweza kuziona kwa sababu kabla ile eneo kuanza kuhifadhiwa watu wakapita wakang'oa tatu wakaondoka nazo, ila sahani mbili za mwishoni kule serikali waliziwahi ambazo zipo Makumbusho ya Taifa Dar es Salaam. Ndio maana ikapelekea kwamba hata baadhi ya makaburi mengine hayana ushahidi wa maelezo kutokana na uharibifu ambao walikuwa wakiufanya wenyeji. Ila kaburi la pili ni hili hapa pembezoni ambao tunaliita ni kaburi la wapendanao, na tunaliita la wapendanao kwa sababu waliwazika watu wawili katika kaburi moja, ambao hao watu walikuwa ni miongoni mwa wahamiaji waliokuwa wakifanya biashara zao za kubadilishana bidhaa za biashara. Sasa pindi wapo katika mihangaiko ya biashara hapo baharini, chombo chao kilipata zoruba baharini na hatimaye kikawa na tete kuzama. Na walivyoona kwamba chombo chao kinataka kuzama, mwanamke alikuwa na ushungi ambao akakubaliana kwamba wachukue ule ushungi wajifunge kwa pamoja, wakiwa na maana kwamba kama wakipata msaada
Unaona wazee wetu wa kale.
basi watafariki kwa pamoja.
Kwa hiyo hapa lazima watu turudi kujua.
Ambao kwa bahati mbaya baada ya kujifunga wakatumbukia wakafariki na bahari iliweza kuwapeleka ufukweni.
Alafu unapoona kaburi kama hili, hebu mulika mulika.
Sasa wenyeji walipoona waliwakuta wakiwa wamejifunga, ndio maana wakachukua wakapeleka kaburi pamoja, ila hapo juu wakaamua kulibadilisha ili tuweze kujua kwamba
Siku zote ndio maana wanatuambia kwamba kaburi halitakiwi kuwekewa nakshi kuzibwa katikati. Ardhi inatakiwa ibaki ikiwa wazi. Na tena kwenye kaburi pakiota mti pana maana kubwa sana.
kwa kule waliweka mwanamke na
Na labda pengine ya namna gani?
haya makaburi ambayo tunaona mpaka sasa ni zaidi ya miaka 800.
Yaani hapa
Maji.
Ya kiimani. Ni kaburi la mwanamwali Shafati, ambaye Shafati alizaliwa na kipaji au karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu cha kutafsiri ndoto pamoja na kuwasaidia watu wenye matatizo aina mbalimbali.
Ndio.
Ila baada ya kufariki huyu binti, kaburi lake waliamua kujenga kama kijumba, wakiwa na maana kwamba mtu yeyote mwenye matatizo anaweza akafika hapo akaomba dua kwa imani yake, hatimaye akatoa sadaka katika eneo na akafanikiwa. Na baada ya kufariki huyu binti, pia siku iliyofuata walifariki watoto watatu kwa pamoja, ambao watoto watatu na wenyewe wakachukua kawazika pembezoni mwa ile kaburi. Waliamini kwamba ni malaika waliokuwa wakimsapoti huyu binti katika shughuli zao za aina mbalimbali. Lakini pia inasemekana kwamba hata kipindi cha Mwalimu Nyerere alipokuwa akigombania uhuru, pia waliweza kumleta katika hili kaburi, ambaye kipindi hicho aliletwa na shehe mmoja alikuwa akijulikana kama Sheramia. Walipofika hapo wakaomba dua, na baada ya kumaliza wakatoa sadaka katika hilo eneo. Hatimaye Sheramia akamwambia Mwalimu Nyerere kwamba tukiondoka basi tutaenda kupata uhuru pasipo kumwaga damu. Na kweli mpaka sasa watu huwa wanakuja wanaomba na wanafanikiwa, ambazo zile sadaka wanazotoa katika eneo husika zinakusanywa ni kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Na makaburi matatu baada ya kufariki huyu binti, kaburi la kwanza la mtoto ni hili hapa, na kuna makaburi mawili yako hapo pembezoni, ambao watoto walifariki kwa pamoja. Wenyeji waliamua kuwazika kwenye eneo wakiamini kwamba huenda ikawa alikuwa ni
Walifariki kwa namna gani?
walifariki tu ghafla.
Yaani kwa maana yake hili kaburi ni la mtoto Sharifa. Ukisikia mwanamwali Sharifa, maana yake ni mtoto ambaye hana dhambi, bikira ambaye hajawahi kumjua mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa na kipawa cha hali ya juu sana, na alikufa na miaka 8, miaka 13.
Miaka 13.
Ila alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, alikuwa na uwezo wa kusema jambo linatokea.
Kwa mfano kama sasa hivi wanasema kwamba kuna masharifu. Sasa hawa masharifu ambao tunao sasa hivi ni majina tu ambao wanapewa, lakini wenyewe ndo ambao inasemekana kwamba ni miongoni mwa vitukuu vya mitume.
Ni majina. Ndio maana huyo Sharifa ndio hawa. Sasa alipokufa sasa, siku hizo hizo au siku hiyo hiyo wakafa wengine watatu kwa pamoja.
Hao watoto watatu
Na hao watoto Walifia maeneo gani?
eneo hilo
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Na walikuwa kwenye family hiyo hiyo.
kwa ndo maana wenyeji waliamini kwamba
Ndio maana wakawaita walikuwa wanahusika kwenye mduara, ndio walikuwa wanatumia hiyo nguvu pamoja, wote waliondoka.
Basi. Oh.
Yeah.
Sawa kabisa. Hao nyani vipi wamefugwa?
au tunao tu.